Rati amekuwa mingi analetewa nani? Nana wakati mtu analeta hapa. Vile alisema ile hii wakubwa kutoka Nairobi, alisema hii kitu hameangi hapa, ni kweli. Na kwanza anajaa. Mimi vile unaniongelesha, mimi nilisaliwa watoto wangu wote Nakuru. Kila station unaona ile kitu wanashikaga askari exhibit. Wanamaga mahali ndio anamea. Na kwanza yote anajaa hii kitu, lakini Wajir iko. Drugs iko. Mahali anamea iko. Iko. Sasa watu naleta. Wakati wanaleta hii watu wanafanya biashara ya drugs wanaletea nani? Wanaleta hapa Wajir County. Nani anakaa? Islam ndo mmoja hapa mji ni nani? Si ni Islamu? Ni watu wamemuslimishwa. Kwani siwezi jikinga? Kwanza nishike mtoto wangu hata kama iko miaka 40. Ninyonge. Sitaki mchezo. Hawezi cheze mimi akili mtoto wangu ambao mimi nimezaa. Mtoto wangu hawezi kunitawala. Lazima asikie maneno yangu kwa sababu mwenye atakuwa akiwa na shida, shida ni yangu. Akiteseka ni yangu. Akiumia ni yangu. Lazima nitumie ujuzi na uwezo ya parent kwanza. Ndio nikuja mbele. Sawa sawa. Mtoto akikushinda, pea mkono yake, mkono ya serikali. Afunge hata miaka 20. Atulie. Si kweli? Sasa mara hiyo mtu atapeleka wapi? Tena alafu wanasema ati mambo ya miraa. Miraa sio magendo. Hakujangi kwa magendo. Miraa naletwa na gari public. Ushuru Kenya mzima anapata hiyo miraa. Ni mahali chache sana ndio anapata ushuru Kenya, ile faida anapata. Sio Kenya peke yake analeta ama Wajir, hata nje nje anaendanga. Mtu akisema miraa tutazuia, mamilioni ya watoto, wazazi ndio wanafundisha watoto wao, wanasomesha watoto wao mpaka university, wamejenga, wanaangalia maisha. Tena hususan kwanza wazazi. Wanaume siku hizi angalia baba angalia siku hizi watoto. Mama ndo anateseka na watoto. Mama ndo anateseka watoto. Mtu akisema tunataka kutafuta namna ya kusimamisha miraa ama kutafutia hiyo mama kazi nyingine, hiyo ni kama anatafuta ukuta kwa mlango na hapitiki.